Ni maeneo ya Pokot Magharibi na Turkana ambapo vitendo vya uhalifu vimekithiri mno na kupelekea wenyeji kupoteza wapendwa wao. Sasa viongozi kutoka maeneo hayo wamejitokeza kulalamikia mauaji ya watu zaidi ya 10 kutoka maeneo ya Kainuk mpakani wa Pokot Magharibi. Viongozi hawa wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa madini na petroli John Munyes na gavana wa Pokot John Lonyangapuo wamesema mauaji hayo ni ya mara kwa mara na yanaweza kuepukika.
As you know, we have been hard hit by this drought that has visited northern part of Kenya. West Pokot is not exceptional. We had crop failure last year, towards the end of last year, so we have very little food in our stores, and our people are in dire need of food. You have heard that even some new conflict zones have come as a result of scramble for the little resources that are there. Water, for the animals, for the people.
Huku wakimtaka inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kufanya mazungumzo na wakaazi na kuleta pamoja jamii za mpakani ili kuhakikisha usalama umedumu maeneo hayo.
This is a matter we want to take seriously. We want to call upon leaders to restrain the people, to advise them to not to kill each other. This unending game of cattle rustling and killings is something that should stop.
Caro Christopher, Undugu TV.